Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Vigelegele, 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 vigelegele. Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako, mwambie karibu kwa ibada, karibu kwa kesha, karibu kwa Baba. Nimesimama mbele za wanao, ninaenda kunena machache uliyoweka ndani yangu. Naomba kibali cha kutoka kwako Yesu Kristo. Ninapoenda kunena nao Yesu, nisinene ya kwangu wala hadithi za kizee, bali ninaomba neno lako uliloweka ndani yangu ukalitumie kama chombo kulipitisha ndani yao. Ninashukuru Yesu, maana jioni ya leo sio siku ya kawaida, sio siku ya kawaida Yesu. Wengi wanaenda kubarikiwa kupitia kwa neno lako, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Keti, keti sasa. Namshukuru Yesu kwa kipindi hicho, inapendeza. Majina yangu kamili ni Mchungaji Charles Opondo Ongoro. Nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko na mke mmoja yuko hapa, na niko na watoto watano na wajukuu kadhaa. Wajukuu kadhaa, si sawa? Ni wengi wajukuu wangu, ni wengi. Makofi kwa Yesu, makofi kwa hizo baraka, makofi. Inapendeza, inapendeza. Usilale, ni wakati mzuri wa kusikia kutoka kwa Bwana. Watangulizi wangu wamekuwa na ujumbe huo huo tu ambayo inahusu maadili mema na kubadilika, yaani tusiwe na sura ngapi? Mbili. Tutembee na Kristo naye Kristo atembee pamoja nasi. Makofi kwa Yesu. Inasikitisha wapendwa, ya kwamba safari hii tulianza tukiwa wengi, lakini wengi wameshuka kwa gari, sio kwa kupenda kwao, bali ni kwa sababu ya kurudi nyuma. Watu wanapohubiri hapa na wanafunua mambo tusiyoyaona kwa macho, jua ni Roho amenena. Hayo mambo yako na ni wateule wanatenda. Wacha nikwambie, sasa kuna watu wamekaa tu kwa mlango, hawajui waje ama wasije, kwa sababu kuna kukengeuka kumeanza. Lakini wewe mwenzangu uliye hapa, usiwe katika huo mstari. Mathayo 24:13 inasema ya kwamba watakaovumilia hadi mwisho hao ndio wataokoka. Hivi leo tunadanganyana. Haya mambo tunafundisha ya mavazi tunayasema hapa, haya mambo ya marembo tunayasema hapa, lakini ndani ya manyumba zetu yanaendelea, ambapo ni hatari sana. Hauwezi kucheza kibe na Yesu. Kibe na kuona sikuoni. Hauwezi cheza kibe na Yesu. Na ukicheza kibe na Yesu, shauri yako utapatikana, maana yeye anaona kutoka ndani, haoni kutoka nje. Wapendwa, juzi nilikuwa nafundisha, niliwaambia ya kwamba wazungu wanasema dress the way you want to be addressed. Vaa vile unavyotaka watu wakutambue. Dress the way you want to be addressed. Vaa vile unataka watu wakutambue. Mavazi yanatutambulisha. Vile umevaa inakutambulisha wewe ni nani. Na nikawapa Methali 7:13 kuanzia 10 mpaka 13. Inasema yule kijana akamuona yule mama amevaa mavazi ya kikahaba. Na kama kuna mavazi ya kikahaba, si kuna mavazi ya kustiri? Kwa nini kuwa na tofauti ya kwamba yule kijana Alimuona yule mama amevaa mavazi ya kikahaba. Basi yapo mavazi ya kikahaba. Nikawaambia ya kwamba nguo inakutambulisha. Ukitaka kumjua polisi leo utamjua kwa sare zake. Akipita hapa kwa mavazi yake ya kipolisi utasema yule ni nani?
Polisi.
Na ukitaka kujua kahaba utaona mapaja wazi, makwapa wazi, matiti nusu, huyo ndiye, maana amejitangaza kwa mavazi ya. Na ukikosewa heshima usikasirike, maana umevaa kama wao. Pigia Yesu makofi mazuri. Hivi ukitaka kumjua polisi utamjua amevaa uniform. Huyu ni polisi huyu. Si sawa? Je, kahaba kwa mavazi, kile alichovaa unamtambua na utafanyiwa, utaambiwa je, utachukua 100, utachukua 50. Yaani bei, unaambiwa bei kabla hujasema bei, maana uko kibei bei. Uko kibei bei. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini kama wewe ni mama wa kupendeza, mama wa nyumbani, umevaa dera lako, umevaa vizuri, nani atakusimamisha? Kwanza hiyo jicho tu, akiangalia hiyo jicho ya Kristo, hiyo jicho ya Kristo ambayo hawezi hata kuuliza salamu. Makofi kwa Yesu. Alafu wanasema ati trouser. Trouser ya mwanamke inawekwa zipu, atatoa nini huyu wakati wa kukojoa? Kuna kwa atakayetaka atatoa nini ambacho akitaka kukojoa atatoa nini? Sasa zipu ni nakwambia wachana na shetani my friend, ni hatari. Very dangerous. Makofi kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini mambo haya hayakuanza hapa. Hapa tunagusagu haya mambo, kuna mahali yameanza, na leo ukifuatana na mimi utajua ukweli. Nazungumzia pembe ndogo. Sema pembe ndogo. Pembe ndogo, Danieli 7. Danieli 7 ukianzia 1 ikifika mstari wa 4, ikifika mstari wa 4 Danieli 7, sasa ndoto zinakuja. Mnyama wa kwanza anaonekana. Yule mnyama ni ufalme wa Babiloni. Hizo ni falme zimetajwa pale. Kuna falme zimetajwa 4 pale, lakini kuna falme moja ya Kirumi ambayo ni ya 4 ambayo ndio nataka kuizungumzia. Nisomee 7 na 8. Danieli 7, 7 na 8. Hapo ndipo hayo mambo yalianzia. Na hata tukadanganyana leo, haya mambo tumesukumiwa. Mnasikia kuna Umoja wa Mataifa, kuna Amerika, kuna Vatican. Hivi ni vitu ambavyo ndio vinasukuma na zinakuja kwa njia nzuri sana. Na utasikia Umoja wa Mataifa ikiwa chini ya Amerika inatuma misaada Afrika. Na kwa kupewa hiyo misaada ni lazima ukubaliane na wao. Ukubaliane na wao. Wakisema tunataka Afrika iwe na mashoga wote, tunakupa bilioni bilioni, utakubali? Huko ndiko mambo yalipoanza. Soma mtumishi, soma mtumishi.
Kitabu ni Danieli mlango wa 7 mstari wa 7.
Ndiyo.
Inasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Ehe. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi,
na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
naye alikuwa na meno ya chuma. Huyu mnyama ni hatari huyu, eh?
makubwa sana.
Makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Alikula na kuvunja vipande vipande
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
Na umbo lake lilikuwa mbali
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Mstari wa 8.
Ndiyo,
Nikaziangalia sana pembe zake,
nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo,
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe 3
ambayo mbele yake pembe tatu Katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
katika zile za zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya wanadamu
mlikuwa na macho kama macho ya wanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
maneno makuu.
Hiyo pembe ndogo tosha tu, hiyo pembe ndogo, kinywa chake kinanena maneno makuu. Inasema, kisha nikaona mnyama mwingine, mnyama wa nne akitoka katika nchi. Huyu hatoki baharini, anatoka katika nchi. Huyu mnyama wa nne, very dangerous. Hivi sasa wapendwa, tusidanganyane. Kuna Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa iko chini ya Amerika. Amerika ndiyo mtawala, ndiye mnyama mkuu. Alafu Umoja wa Mataifa anachukua kutoka kwake kutusukumia sisi. Alafu unaambiwa huyo mnyama alikuwa na pembe ngapi? 10. Simulisikia wakisema G10 ndio ilianza, si sawa? Yaani nchi 10 zenye mamlaka zikiungana pamoja ili kutawala ulimwengu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kisha baada ya hapo pembe tatu zikang'oka. Kuna nchi kabla ya Amerika zilikuwa maarufu sana, Russia na hizo zingine ziliondoka baada ya Amerika kuinuka, hizo nchi zikaondoka. Na hiyo sasa Amerika ikainuka na ikainuka na Umoja wa Mataifa ambayo ndiyo kiini cha mambo yote tunayozungumzia. Ukisikia mwanamke anahitaji haki zake na kuwa sawa na mwanamume, hiyo pesa iliyokusanywa ikafanya huo mkutano ilitoka kwa Umoja wa Mataifa. Mnakumbuka Beijing watu walienda? Kama kuna mbunge mmoja mnamkumbuka anaitwa Nyiva Mwendwa, alienda Beijing kwa mkutano wa kwanza. Aliporudi akasema ya kwamba wanaume na wawe sawa na wanawake. Ndiyo maana wanaanza kuvaa trouser jamani, hawakuanza wenyewe, ilianza wapi? Pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Usawa wa jinsia. Hivi sasa unaponiangalia mwanamke na mwanamume wako sawa? Na mbona kuna usawa wa jinsia? Kwa sababu ya pale Umoja wa Mataifa pale inarusha, inataka usawa. Kama ni nguo wavae sawa, kama ni kazi wafanye sawa, kama yani kila kitu sawa sawa. Pigia Yesu makofi. Tutapotea tukiiga, tutapotea. Mimi hapa ndani ninajua wengi wamekengeuka, lakini Roho ananishuhudia kuna wachache nitabaki nao, lakini watu washakengeuka hivi ninavyoongea hivi sasa. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Usharati ni ulevi, ni Amerika, ni UN, marafiki. Haya, hicho ni kiapo umekiri. Hapana, nimekataa kabisa. Hakuna kitu kitakukosanisha na nani? Pigia Yesu makofi mazuri. Vumilia, vumilia ndani ya Kristo, vumilia ndani. Kisha katika zile pembe tatu kupotea, kukatokea pembe moja ndogo. Hiyo pembe moja ndogo ikazuka. Hii pembe ndogo ndio inatutatiza mpaka leo, maana ni utawala wa Kirumi na ni roho ya dini. Popu yule mnamsikia popu, si sawa? Hiyo pembe ndogo ukishuka hapo chini nakwambia ikanena maneno makuu. Hiyo pembe ndogo ni ufalme wa Kirumi inayoongozwa na Katoliki ndani ya Vatican. Hiyo ndiyo pembe ndogo, roho ya dini. Hebu angalia Maneno makuu na makufuru ambayo pembe ya dini inanena. Hivi sasa wanatulazimisha ya kwamba wanahalalisha ndoa ya mume na mume. Pembe ndogo imesema, Popu amesema haki sasa, na anasema wana haki yao kuoana mwanaume na mwanaume, na anazihalalisha na anawaombea mwanamke na mwanamke vivyo hivyo. Pembe ndogo imesema, haineni maneno makuu hiyo. Hayo si maneno makuu hayo. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Nakwambia chukua kitu leo na usipigwe na kila upepo kama wa Efeso 4:14 inavyosema. Sisi si tena watoto wachanga wa kupigwa huku na huku. Ukipigwa huku na huku utabaki, wakati watu wanae na wengi washabaki. Ninakwambia wengi waliokuwa kwa Times TV, kwa Good News, wameketi milangoni, wamebaki, maana washapigwa na upepo wa Umoja wa Mataifa. Wanasonga, wanaenda huko kwa waganga na vyote wanafanya, maana kumbe hawakuwa wanasikiza Biblia, walikuwa wanasikiza mwanadamu. Kama ulikuwa umeelewa, mbona unabadilika? Si ulikuwa umeelewa? Sasa unabadilikia nini? Pembe ndogo inanena maneno makuu. Popu ndiye aliyesema kwamba Yesu alifail. That is the failure of God. Kwa Yesu kuangikwa pale msalabani alifail. Kama yeye ni Mungu kweli, kwa nini hakujiokoa pale? Anakuwa kama wale waizi wawili. Si unaona inatimia tu wazi wazi. Kama yeye ni Mungu, kwa nini aangikwe? Alifail.
Kisha si waizi wawili, yule wa mkono kushoto.
Mmoja aliungama na mapema.
Kweli mmoja aliongoka pale, mmoja aliongoka.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kama unanielewa, usiku wa leo utapata kitu. Anasema Mungu alifail. Alafu anatuambia Pope ambaye ndiye roho ya dini, ambayo ndiyo pembe ndogo inayonena maneno makuu, inakuambia ya kwamba hii Biblia tunayosoma ataiondoa, alafu alete Biblia nyingine ambayo inaitwa Biblia 2000. Na sisi tunaamini hili neno ndiyo Kristo na neno ndiyo Mungu. Sasa atamuondoa Mungu alafu alete Mungu mwingine. Si atamuondoa alete mwingine.
Saa
Maneno ya kufuru, maneno yasiyofaa. Hivi leo tunaishi katika maisha ya kwamba ukizubaa tu, ukimezwa baki peke yako.
yako.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ninakufunza, jaribu sana kujisomea Biblia mwenyewe. Usitegemee sana majadiliano ama story na wewe na rafiki, utaenda. Na pia sana sana usitegemee mitandao. Mitandao, juzi naona mama mwingine anasema Yesu si Mungu. Yaani hata nimemshangaa mimi. Anahubiri kabisa. Sasa bado nini? Hao hao wamekamatwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu anapendeza wapendwa. Hii pembe ndogo ni hatari. Na hii pembe ndogo ndiyo roho ya kidini, na ndiyo imeleta haya mavazi ya mwanamke. Sasa anataka kuvaa kama mwanamume. Kazi wanataka kufanya hiyo hiyo. Wanasema kuna usawa wa jinsia, hata kuoana, wanaume waoane na wanawake waoane, na waibariki hiyo ndogo, hiyo, waibariki hiyo ndoa. Hiyo ni shida na ya pembe. Pembe ndogo ndio imeleta shida. Roho ya nini? Wenzangu, kuwa macho, kuwa macho sana. Hizi ni siku za mwisho, na usipochunga kile ulicholinda muda mrefu kitaondolewa. Wacha nikwambie, mtu akishaanza kufanya kinyume na Kristo hata kuja ataona haya mwenyewe. Utafikiria amefukuzwa na mtu, lakini ameona haya mwenyewe. Ndugu Nzai anasema huko nje ukitembea utaona maajabu. Yaani watu ambao walikuwa wameshika haleluya kweli, sasa ndio wanahubiri kinyume kabisa kwa matendo yao. Inasikitisha. Je, tumeteleza wapi? Tumeanguka wapi? Situjiepushe na hii pembe ndogo. Achana na pembe ndogo. Makofi kwa Yesu. Soma Ufunuo 13, Ufunuo 13 mstari wa 5. Ufunuo 13 mstari wa 5. Maneno ya huyo mnyama si mazuri. Maneno ya huyo mnyama.
Mnyama ananena, alafu pembe inachukua inatekeleza. Hivi sasa kuna kitu ambacho dini inaweza pinga. Tukiambiwa kuna chanjo, dini ndio ya kwanza makanisani, inachukuliwa wapi? Makanisani. Sisi ndio wa kwanza. Pembe ndogo. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikataa jambo hapa, na wengi wananilaumu, wananiambia oh sijui nini, lakini nilikataa ya kwamba ikifika wakati wa siasa kanisa inakuwa ni ukumbi wa wanasiasa. Yaani ikifika wakati wa siasa kila mtu awe akiingia hapa nampa madhabahu ili pembe ndogo izungumze hapa. Hapana, kuna kitu kama hiyo, si ni sawa?
Amina.
Kuna kuja mbunge, jamani nataka kura, jamani, si hapa. Kuna mahali nenda, lakini si hapa. Hatutaki pembe ndogo hapa. Roho ya dini hatuitaki hapa. Makofi kwa Yesu. Nataka ukansela udanganyie watu hapo kwa madhabahu. Nitawajengea barabara, nitawafanyia nini? Mvua ikinyesha hata tutalala juu ya dari, alafu nitutegemee Yesu mara kumi. Ingia Yesu, makofi kwa Yesu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, sijaruhusu mwanasiasa hapa ndani. Hata last time walikuja wakasimama pale, nikamwambia tafadhalini kidogo niko busy, labda wiki Jumapili ijayo kila tunatua za kwa sababu sisi tunategemea nani? Mungu, sio mwanasiasa anayekuja kudanganya watu hapa. Na hiyo roho ya dini aliyonayo, nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi. Hapa kama Yesu hatatenda, wacha tukae kwa vumbi, atarudi atuchukue hapa juu ya vumbi. Makofi kwa Yesu. Haya, twende mtumishi, Ufunuo.
Kitabu ni Ufunuo Yohana mlango wa 13 mstari wa 5.
Ndiyo.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu,
Huyo mnyama akapewa kinywa cha kunena maneno ya makufuru,
maneno makuu ya makufuru.
maneno makuu ya makufuru.
Akapewa uweza wa kufanya kazi yake
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
miezi 42
Kidogo hapo sitafafanua, huwa ninawaambia kila siku hesabu za Yesu sipendi kuziingilia, kwa sababu kuna mahali anasema siku moja ni kama siku 1000. Kwa hiyo akitaja kama hivi sipendi kugusa, maana yeye ndo anajua hesabu zake mwenyewe. Lakini naye huyo mnyama akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
ya makufuru.
Huyo mnyama ananena makufuru. Ruka uende 11.
Mstari wa 6.
11, ruka uende 11, achana na hiyo.
Mstari wa 11.
Ndiyo.
Kisha nikaona mnyama mwingine
Kisha nikaona mnyama mwingine
akipanda juu kutoka katika nchi,
akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili, si mwana-kondoo, mfano wa mwana
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo.
Kondoo.
Akanena kama joka.
Akanena kama joka. Joka ni nani?
Tano.
Shetani. Huyu mnyama ni mfano wa mwana-kondoo, si ni sawa? Hivi sasa Popu si ananyenyekea sana, haleluya. Popu akiongea, haleluya, Yesu, Yesu anaweza. Popu huyo ni popu huyo, si sawa? Si kondoo, si mwana, si kondoo, ni mwana, mfano wa mwana.
Mfano mwana kondoo.
Yaani pole pole, hata ukienda katika kanisa la Katoliki leo utakuta vile wanavyoomba. Utapenda tu wewe mwenyewe, lakini ni mfano, si mwana kondoo. Huo ni mfano wa mwana kondoo.
Mfano.
Akanena kama nini? Joka. Joka ananena vipi? Wanaume na wanaume waoane, si akanena kama joka? Wanawake na wanawake waoane, akanena kama joka. Si ni sawa? Alafu anakwambia wewe mama una haki zako. Mume wako akikuletea shida tu, walifungua hata fida. Wewe ndio ukashtaki bure, mume wako anakuja kubebwa hivi. Anarushwa kwa Land Rover huko. Kwa nini umempiga kofi huyu mama? Wafanya kutupa huko ndani, mikono itaangaliwa baadaye kama imevunjika au la. Kwa sababu haki inadai.
Daiwa.
Wapendwa, tunaenda pabaya. Hawa ndio wametuletea shida. Wamama walikuwa na heshima zao, heshima zimeondolewa. Hivi mzee hata akamwambia mkewe, mke wangu sitaki uvae hivi, atamwambia niache, ni haki yako. Kwa sababu mzee naye ataona huyu nikimfatafata sana ataniletea wale jamaa. Mzee ana jamaa? Kwa sababu ataletea wale jamaa ufida wale.
Mawakili wazito wazito bure, anatulia kwa sababu haki ya mama inatakika. Wamama zetu waliotuzaa walikuwa na heshima zao na walikuwa wanasikiza waume zao, maana mume ndiye kichwa. Saa hii hakuna tena. Unakuta mwanamke anakujibu vile anataka, maana ana haki yake ndani yeye juu. Na mkiwa mnaachana, nusu ya vitu anaenda navyo ni vyake, ni haki yake. Mnyime uone, anabeba haki yake. Nakwambia tumeletewa shida. Huyu mnyama ametuletea shida, mnyama wa nne. Haki zinadaiwa, ndoa hazina amani. Wewe unaweza fikiria wakati wa kina mama zetu wangeinua kichwa, wangeinua na kupiga kelele, wangesema maneno ya kufuru. Sasa hivi mwanamke anakujibu tena, anakuambia mume gani, mume suruale wewe. Si maneno ya makufuru hayo, anakuambia wazi, anakuambia live live. Ama pengine anaweza kuambia unitoshelezi katika ndoa. Yaani anaongea makufuru kabisa. Wanasema siku hizi, maana yule mnyama ambaye ni Umoja wa Mataifa amewaambia nyinyi mna haki zenu na haki zenu mkizidai mtazipata, ili mwanamke awe sawa na mwanamume, shida itokee duniani. Wacha nikwambie wewe mama uliye hapa, jua leo ya kwamba mume wako yuko juu yako, na akikwambia kitu sikiza. Kile mwanamume anaona akiwa ameketi, wewe mama hata ukapanda juu ya mnazi utaona. Mwanamume alipewa kipawa, ana kipawa. Mwanamume ni kwa nini aitwe kichwa? Anaona.
Upande mnazi haoni.
Eh?
Hata upande mnazi haoni.
Aone mwanamke hata kapanda mnazi hawezi ona kile mwanamume anaona. Hiyo ni kwa Biblia, mwanamume yuko juu. Sikiza mume wako, usiivunje ndoa yako kwa ujuaji ambayo imeletwa na Umoja wa Mataifa, haki za watu, haki za wamama. Wamama wana haki zao kweli, lakini ikifikia kujibizana, tunaongea na wewe unaongea, tutafika wapi? Mimi naleta hoja, mimi ndio najua vile pesa zinapatikana. Wewe unaleta hoja yako nyingine tena. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa sababu kuna Umoja wa Mataifa imekuja. Tuangalie sana bwana. Makofi kwa Yesu. Huyu mnyama ambaye ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo, hivi sasa Pope amevaa kofia ngapi? Pope ni rais wa Vatican City. Alafu Pope huyo huyo ni mkuu wa dini. Hizo si pembe mbili.
Pembe mbili.
Si amevaa pembe mbili, lakini si mwanakondoo, ni mfano.
Mfano.
Alafu acha nikwambie kitu kimoja, maana ya pembe inaashiria kiburi. Hakuna mtawala asiyekuwa na kiburi. Watawala wote, marais wote, hakuna mtawala asiyekuwa na kiburi. Ndio maana pembe ilitumika. Na hata leo mara nyingi ikiwa umeteta na mtu ambaye anakujibu vibaya, utamwambia wewe umemea pembe, kwa sababu pembe ni kiburi. Na hicho kiburi kikiingia kwa ndoa, Ezekiel anasema huna ndoa, huna ndoa mwanangu, huna ndoa, huna ndoa kweli. Wewe huna ndoa kweli. Wewe huna ndoa, wewe huna ndoa. Hiyo pembe ikiingia tu inavuruga kila kitu. Makofi kwa Yesu. Pembe ndogo hatari. Hiyo pembe ikanena kama joka na ikapewa mamlaka na yule mnyama wa kwanza. Amerika inashukisha hoja yake kwa UN. UN inasukumia watu. Hivi sasa Amerika ilishukisha hoja ya ushoga kule kwao, ilipitishwa tayari, hata inaendelea sasa. Ikashuka kwa UN, ikasukumwa huku kwetu, ikasukumwa kwa huyu Pope. Pope akaichukua akasema mimi nitabariki. Yeye ashajitolea. Wanaume wakitaka kuoana wao kwa wao, yuko tayari kuwabariki, maana wana haki zao. Hatari! Maneno ya makufuru, hatari kabisa. Je, wanawake wataolewa na nani? Nyinyi wanawake mtaolewa, hamtaki, andamaneni mapema. Anzeni kuandamana. Wanaume wanaishi, andamaneni mapema, muokoe ulimwengu. Fanyeni maandamano. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu. Pembe ndogo ina shida. Kila hoja inayokuja inakuja na mtiririko wa dini. Chanjo zote zinazoletwa zinapitia wapi? Dini ishasema hiyo tumeikubali, hiyo tumeikubali. Hata kwa ndoa zetu haki zipo. Makofi kwa Yesu. Lakini nataka tusome Warumi 1:32. Nisomee Warumi 1:32. Mpendwa, jihadhari sana, hizi ni siku za mwisho. Ukikubaliana na mambo, wewe utabaki nyuma. Na hapa kwetu ni wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya kubaki nyuma kwa mambo. Haya, twende Warumi 1:32.
Kitabu ni Warumi mlango wa kwanza mstari wa 32.
Ndiyo,
Ambao wakijua sana hukumu ya haki
ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo
ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo yamestahili mauti,
wamestahili mauti.
wanatenda hayo, wala si hivyo tu,
Wanatenda hayo, wala si hivyo tu,
bali wanakubaliana nao wayatendao.
bali wanakubaliana nao wayatendao. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu unastahili sifa.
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 Unastahili sifa, unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Unastahili sifa, unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Yaani hizi ni habari ambazo ndugu yetu pia amezisoma, lakini mimi nimechukua mstari wa 32 tu. Hizi ni habari za kuacha mambo ya asili na kuingilia mambo yasiyo ya asili. Unaacha mume, unaolewa na mke mwenzako, na mwanaume naye wanawakiana moto wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe.
Sasa mstari wa 32 inasema hawa wanaoyatenda hayo wanayatenda, lakini sisi tusiyatende hayo. Wala hawa wanaotenda hayo hawayatendi tu, bali hata wanaunga mkono wale wanaotenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Bado niko kwa haki za kibinadamu ambazo ndio inatatiza. Unakuta mzazi yeye hatendi mambo hayo, lakini mzazi huyu anamuunga mwanawe mkono. Unajua sisi ndio tunachangia. Unakuta mtoto anaanza kuwa na tabia za ushoga, alafu mzazi ukimuuliza kwa nini mtoto wako yuko hivi, anakwambia muache, ni haki yake. Ashasikia sauti ya pe. Kuna haki kweli eh? Msichana na msichana, alafu mzazi anasema mimi sasa nitamwambia nini? Mwache, ni haki yake. Na ndio wazazi wengi wameentertain hili jambo. Hili jambo kama wazazi wangekubali kulikataa, basi halingesonga mbele. Lakini leo hii kwa vile kuna haki zilianza kule juu, hata jirani utamkuta mtoto wake yuko hivi, atakwambia mimi mwanangu mwache, ni haki yake. Hebu wacha nikuulize, sisi tukiwa wadogo, wacha kwamba ati mvulana na mvulana upatikane tu umelala juu ya msichana ukiwa na miaka 10, si kiboko hicho? Yaani uko katika njia ya sawa, lakini hapo uko kwa njia ya sawa, lakini hiyo adhabu hiyo uko kwa njia ya sawa, hujakosea. Lakini hiyo adhabu utakayokula ni hatari. Lakini siku hizi hakuna mtoto aguswi, ukimgusa basi ana haki zake.
Zake.
Na ndiyo sasa imekuwa mpaka mtoto akiwa anakuletea mwanaume, huyu ndio mume wangu, mume na mume, wewe utamwambia sawa mwanangu, kwa sababu ana haki zake. Zilianza pale juu kwamba ana haki zake.
Zake.
Tunaenda wapi? Hatufanyi sisi, lakini tunaunga mkono watoto wetu, tunawaunga mkono. Unakuta mtu anamwambia vipi, mbona mwacheni, ni haki yake, mwache afanye tu. Lakini kama tungekuwa sisi ni wazazi ambao tumeokoka na tunaomba na kutumia kiboko kama inavyotakikana. Kuna mapepo wengine hawatoki hivi hivi bana, mpaka kiboko kidogo. Kuna mpaka kiboko kidogo bana, au vipi bana? Zimesemekana fimbo ipo. Fimbo ipo. Kama Biblia imetaja fimbo ipo, nafikiri ni Methali 23, 13. Unaona sasa? Sasa unaziona hizi tabia, lakini unasema muacheni, Unaletewa kijana, huyu ndio rafiki yangu, huyu ndio boyfriend wangu. Mwacheni. Unaulizwa unasema mwacheni, ni haki yake, ana haki yake, mwacheni. Anajua haki zake.
Zake.
My friend, tunapotea. Hiyo pembe inatupoteza. Kwanza imeleta haki. Mtoto ana haki zake, lakini mzazi naye ana haki ya kumlea mtoto wake vizuri jamani, si ndio? Ana haki ya kumlea kwa njia za sawa na njia za kiungu. Sio kila kitu namwacha mtoto kwamba ana haki zake.
Zake.
Hapo ndipo yule mnyama anatupata na tunapotea. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Sisi hatuyatendi hayo, tumeyakataa, lakini tunaunga mkono watoto wetu. Ni hivyo, mwache aendelee. Kwa nini usimuite ukachukua hatua ya kufuatilia hili jambo linaenda vipi? Na hapo hapo Yesu ataingilia kati na amani itapatikana. Makofi kwa Yesu. Usiunge mkono uovu. Sema uovu ni uovu, na hili jambo litaisha kwa jina la Yesu.
Oh.
Nina imani katika hili kanisa kuna wachache tutabaki nao kwa hizi mbio, lakini wengi wanashuka. Wengi wanashuka gari.
Gari.
Wengi wanashuka gari. Inashangaza kwamba yani vitu vingine hata inashangaza. Unakuta tunahubiriana hapa mambo ya marembo kila siku, kila siku. Lakini unakutana na mtu ameweka nywele. Sasa hata unashindwa huyu namna gani? Tunahubiriana mambo ya kwamba hatuendi kwa waganga. Sisi tunaponywa na Kristo. Unakuta mtu yeye tayari amepanga foleni kama vile mzee alivyosema, pastor amepanga foleni na mshirika. Pneumonia, pneumonia zote, pneumonia. Alafu Jumapili nikwambie Yesu anaweza, Yesu anaponya. Vinawezekana kweli?
Ah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha nikushuhudie, nilipokuwa kwetu nyumbani nilishikwa na homa kali sana. Hata ile rumu niliyolala ikawa haina nini, network ilikuwa hakuna. Mke wangu akanipigia simu saa 1, saa 2 anipati, bado nimelala. Akampigia mama, mama anamwambia yuko hapo ndani lakini kama bado ni mgonjwa. Yaani nilikuwa mgonjwa kabisa mpaka naamka saa 3. Naomba tu, namwambia Yesu sawa sawa. Alafu huku nimetokwa na vidonda hapo kwa mguu. Unaona mguu? Nimetokwa na vidonda. Nasema nitafikaje Mombasa, nitavaa vipi viatu? Hali imekuwa ngumu. Nikamuomba Yesu, nikamwambia Yesu, kama nikufika nifikishe. Tulishakata tikiti. Siku ilipofika nikavaa viatu na socks na kidonda. Nikaingia gari, nikasema homa wewe tu.
Twende.
Nikaingia gari. Nikasafiri mpaka hapa. Nilipofika hapa homa bado ipo tu. Na vidonda ndio vinazidi, maana socks nilipovua ndio ikabambua hivyo vidonda sasa. Nikaona vidonda sasa ina mwezi mzima sijavaa viatu, lakini Jumapili niko hapa kwa jina la Yesu na rukaruka hapa. Ziko wapi basi? Kwa jina la Yesu bana.
Amina.
Vidonda anasema sasa. Mama akapiga simu. Akampigia mke wangu simu. Unajua mke wangu hayuko hapa kwa sasa hivi. Akampigia mke wangu simu. Huyo jamaa hivyo vidonda vishapona? Maana mambo ya vidonda vya mguu vinasumbua huku bara, watu wanakufa hivyo. Akamwambia bado havijapona. Akasema angalieni vizuri, ni hatari. Ila sikiza, mimi nimeponea pale. Naoga, nikishaoga naeka jivu kidonda changu, natulia pale. Na nimepona, sijapona? Si nimepona?
Pona.
Namwambia Yesu nipo.
Pona.
Hapo katikati nikashikwa na mdudu wa mkono hapo. Mkono umefura, yani ni vita. Yule mdudu mnamjua yule wa kufurisha mkono. Akanikula mkono hapo katikati. Nikatulia pale, nilimfinya tu nikamtoa, nikamwambia Yesu tangulia. Mdudu akaenda. Kwa jina la Yesu tu. Sijaenda mahali. Sijaenda nategemea nani?
Ah. Yesu.
Lakini mtu ukimwambia Yesu anaweza, hawezi amini. Si ni sawa? Na wengine wanakuambia hivyo ni viwango vya imani. Ni viwango vya imani, hata wewe unaweza. Huyu mdudu akikushika, Magisi unamuona? Huyu mdudu akikushika, wewe unatarajia nini? Si kidole king'oke.
Mm-mm.
Hakuna kitu hapo. Lakini mimi kwa jina la Yesu nikamwambia Yesu nataka kupona.
Pona.
Na nikatulia. Vidonda vikaisha, homa ikaenda, mdudu akaenda. Na Yesu yuko kazini. Makofi kwa Yesu. Hata wewe unaweza.
Naweza.
Kwa utakatifu na kwa kusikiza kile Yesu anataka. Watu wengi huwa wanatuogopa kwa sababu injili hii ni kali, na mtu kukaa bila kumeza dawa, mtu kukaa bila kujirembesha. Lakini nyinyi wamama nanyi mnatushangaza. Unakuta mama ameweka jiwigi ama ameweka rasta ama amesonga matuta. Wataka nini? Hebu tuambieni, wataka waume watu wa pili pili ama ngapi? Semeni mwatakaje tujue leo. Mwatakaje? Haya sawa. Lakini ni hata kwa mteule aliyesikia injili kurudia matapishi.
Tatu.
Yaani tunarudi wapi?
Misri.
Tunarudi wapi? Makofi kwa Yesu. Tuchunge na yule mnyama peke yake. Yule mnyama ndiyo hata hatari. Wacha tusome andiko moja alafu tumalizie hapo. Kwanza nisomee Wakorintho wa pili 3:17.
Kitabu ni Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 17.
Ehe.
Inasema kwamba basi Bwana ndiye Roho,
Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Uhuru.
Sasa ukiwa na Roho wa Bwana ndani yako, uko huru dhidi ya ile pembe ndogo, na uko huru dhidi ya Umoja wa Mataifa, uko huru dhidi ya dhambi. Maana palipo Roho ndipo penye uhuru. Kaa ndani ya Roho Mtakatifu uwe huru kweli kweli. Pigia Yesu makofi mazuri. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
usharati,
Hapana, nimekataa kabisa.
marafiki,
Hapana, nimekataa kabisa.
maadui
Hapana, nimekataa kabisa.
au wazazi.
Hapana, nimekataa kabisa.
Amina. Soma Wagalatia 5:13. Tumepewa uhuru na palipo Roho ndipo penye uhuru. Yaani roho yako ikikaa mahali ambapo Yesu yupo, maana Yesu ndiye Roho, basi umekuwa huru, maana palipo Roho ndipo penye uhuru wetu. Sisi uhuru wetu ni ndani ya Kristo. Ukitaka kuwa huru, kaa ndani ya Kristo.
Amina.
Ulevi utakuondoka, usharati utakuondoka, dhambi zote zitakuondoka, maana ndani ya Yesu wewe si mtumwa tena, bali umefanywa kuwa mwana pamoja na Kristo.
Amina.
Makofi mazuri. Twende mtumishi, Wagalatia 5:13.
Kitabu ni Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 13.
Ehe.
Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru,
Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu
lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili,
usiwe sababu ya kufuata mwili,
bali tumikianeni kwa upendo.
bali tumikianeni kwa upendo. Bali ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Mimi na wewe tuliitwa ili katika wokovu wetu tulioitiwa tuwe huru, si ni sawa?
Amina.
Na katika huo uhuru sio kwamba tumepewa uhuru sasa tufuate mambo ya mwili, si ni sawa? Lakini hapa hapa katika Biblia, ikiwa hujui maandiko kama haya, mtu anakupeleka kwa Tito 1 mstari wa 15, anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi. Tumepewa uhuru, si ndio? Lakini uhuru wetu si wa kufuata.
Mwili.
Tito 1:15 anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi. Kwa hiyo Nzaya anamfuata Magiki na hilo andiko, anamwambia nipatie bwana. Nipatie mwili kwa sababu andiko limesema.
Lakini sisi tumeambiwa uhuru wetu si wa kufuata mwili.
Mwili.
Tuna uhuru kweli, tuna uhuru kweli, lakini uhuru wetu sio wa kufuata mwili.
Mwili.
Mtu akikutongoza na hiyo Tito 1:15 mpeleke kwa Wagalatia. Uhuru wetu si wa kufuata mwili, na wewe wataka mwili, sio wataka mwili. Basi uhuru wangu mimi si wa mwili. Umemaliza hujamaliza?
Nyamaliza.
Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Na hiyo ndiyo ile pembe ndogo. Pembe ndogo haina shida. Ndani ya makanisa kuna girlfriend na boyfriend na matongozano ndani ya kanisa. Wakati wa kuomba ni kwingine, kuhubiri ni kwingine, lakini pembe ndogo inakupa ruhusa ya kuendelea na uchafu wako ndani ya makusanyiko. Na hiyo ndio imefanya wale waliookoka kweli kweli, wengi wao ambao wako vuguvugu ndani yao hawatavumilia, watakaa Pigia Yesu makofi mazuri.
Kando.
Jua leo umepewa uhuru, lakini uhuru wako si wa kufuata.
Mwili.
Umeokoka kabisa, ukaokolewa, ukawekwa huru. Si tukiokoka tunawekwa huru kwa jina la Yesu, lakini huo uhuru usikuregeshe tena kwa kusonga, usikuregeshe tena kwa mganga, usikuregeshe tena kwa dada. Tito 15 inasema Tito 15 1:15 inasema usikuregeshe kwa mwili. Pigia Yesu makofi mazuri. Asanteni watumishi wazuri, Kristo awabariki. Mimi nashukuru sana. Niko na dakika 2 kama kuna mtu ana swali. Mkono upo. Tulia kidogo Magi, ukinipokonya hiyo manual unajua yule jamaa ataniweza. Hiyo ikikaa hapo ndio tunapambana. Haya, twende mtumishi.
Tumsifu Yesu.
Wataka kuongezea ama swali?
Nina swali kwa ile andiko, nafikiri naungana na hiyo mahubiri ya leo.
Amina.
Wakolosai 2 mstari wake ni wa 20.
Ndiyo. Isome tu.
Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? 21 inasema, msishike, msionje, msiguse. Kwa mabano ikawekwa mambo hayo yote kuharibika wakati wa kutumiwa.
Ni Wakolosai?
Wakolosai 2:20. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ile andiko, kuna rafiki yangu kidogo tumewahi kuongea mambo ya marembo, nguo, vitu kama hivyo, lakini hapo katika udini. Sasa yule bwana akaniambia kuna andiko fulani kwa mahali inasema hiyo mambo kwamba yale mambo ya amri, msifanye nini, msifanye nini, msifanye nini, hayo Mungu alikataa. Kwa hivyo hizo vitu tunazosema Biblia ilikataa katika Agano Jipya. Hakuna cha msiende, msinyoe hivi, msivae hivyo, hizo vitu. Sasa katika ile andiko nilipokuwa nakaa kidogo nikakutana na ile andiko nikajua kweli alikuwa anazungumzia ile andiko, maana yake yako hakutoa andiko lakini nilipokutana nalo. Ndio hapo mambo ya msishike, msionje, msiguse. Ndio sasa akasema mambo yaliwekwa kuutawala mwili kwa ukali. Kwa hivyo hayana maana yoyote kulingana na vile andiko ameisoma yeye. Ndio ni kidogo nilikuwa naomba kama unaweza kuifafanua hilo andiko tupate ufahamu kiasi.
Wacha nirudie kuisoma, tayari iko na jambo hapo.
Amina. Amina.
Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu. Mafundisho ya awali tuliyoacha ni yapi tulipokuwa kwa mataifa ya dhambi hayo?
Ya dhambi. Ndiyo.
Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Si ndio? Kwa nini kujitia chini ya amri? Sasa amri za nani?
Amri zile za watu zile za
Kwa sababu amri, Kristo ana amri zake na Kristo ana sheria zake, si ni sawa? Nafikiri mmoja ngoje kwa Wagalatia 6 hapo kuna mahali hapo inasema sheria za Kristo hapo kwa Wagalatia 6 nikiwa naendelea. Msishike, msionje, msiguse.
Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumia. Hiyo ni kibano, si ni sawa?
Yeah.
Sasa msishike, msionje, msiguse, si ni sawa?
Yeah.
Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Sasa haya mambo ambayo tusishike, tusionje, tusiguse yanaharibika wakati wa kutumiwa. Je, vitu gani tunavyotumia ambavyo vinaharibika?
Kulikuwa kuna hizi masharti za usikule hii nyama, msishike mnyama fulani, msiguse, msionje, vitu kama hivyo.
Ehe. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Sasa hayo tunafuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Mm. Ya wanadamu.
Mambo hayo yanaonekana kama kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Mm.
Mimi naona hapa ni kwamba hata Warumi 14 inasema kwamba asiyekula usimlaumu, sinasema hivyo. Sasa usiguse, usishike, tunaangalia ni vitu gani Biblia imekataa, si ni sawa? Hebu katika hiyo Galatia tuangalie 6, nafikiri 2, kuna kitu hapo. Kristo ana amri zake na Kristo ana sheria zake.
Mm.
Hii sana sana imedili na mambo ambayo tunaambiwa na wanadamu.
Mm.
Tumeshaachana na mafunzo ya zamani, lakini tena bado tunasikiza maoni na mafunzo ya wanadamu ama mila, vitu kama hivyo, mila na desturi ambazo pia nazo zina amri zao.
Ama kimila, desturi.
Unajua mila na desturi na amri,
Mm.
Yaani imesema walizojitungia.
usipoifuata vizuri walizojitungia.
Kama vile mfano wanasema kula
Yeah.
Sasa ndio hizo mila.
firigisi mwanamke ni dhambi.
Sasa vitu kama hivyo, mwanamke na ale firigisi leo
Hizi si za Yesu hizo ambazo
Mm.
hamna shida. Sawa.
Sasa huyu
Sasa sisi tunaangalia tu mambo ya Kristo, kwa sababu ukisema kwamba tutasema kwamba tusifuate kila kitu hata marembo, basi waraka wa Petro 3:3 ing'olewe kwa Biblia.
mm.
tutazifuata. Tumesikia amri za
Itakuwa
Ni Agano
Yesu.
sasa tumepuuzilia
Jipya bado hiyo.
Sasa wao
sisi.
Timotheo.
ile andiko ukimhubiria kuhusu marembo nini, anaitumia anasema huko ni kuutawala mwili kwa ukali.
Hii mambo yote imezungumziwa hapa kwa Wakolosai ni ya wanadamu, kumbuka.
Eh,
Uzito wake ni kwa mambo ambayo tunasikiza wanadamu, lakini sisi ama mimi na wewe hatufundishi mtu kwa akili zetu za kibinadamu, tunarudi kwa Biblia.
ya wanadamu. Mm. Mm.
Sisi tunafuata Biblia na Roho vile anatuongoza. Kwa hivyo hatufundishi mtu kwa akili zetu, lakini kuna wale ambao bado hawajaokoka na wako na mila. Sasa wewe ambaye ushaokoka, uende ukawasikize wao wakuongoze wewe ambaye ushaokoka. Sijui kama unaelewa.
Sasa imeeleweka.
Wewe umeokoka lakini unafuata mtu ambaye anafuata mila akufundishe yeye.
Yeah.
Sijui kama umeelewa.
Shapata.
Lakini tukisema kwamba usiguse, usishike, basi tujipambe tu.
Mm.
Kuna maandiko mengine tutayaficha kwa sababu yameongea moja kwa moja kwamba vitu kama hivyo tuachane navyo.
Yeah. Tuachane nayo.
Sijui kama umeelewa.
Kweli.
Nafikiri tuko sawa watumishi. Tusimame. Niombe alafu niregeshe kipaza sauti. Baba, nashukuru kwa ajili ya usiku mwema. Nasema ni asante kwa kutumia watumishi wako wote. Neno lako limepita Yesu, kila mmoja amepata kitu. Usiku wa leo tunakushukuru. Wacha tuanze mwanzo mpya Yesu. Tusifuate mambo ya kibinadamu na sheria zilizotungwa na wanadamu, kuanzia nchi zilizo na mamlaka na mawakala wao. Ile pembe ndogo Yesu tulinde nayo, maana ni mfano wa mwanakondoo, lakini sio wewe Yesu Kristo. Tulinde ili tukakufikie, tukapate kuona uzima. Wacha mavazi yetu yawe ni ya kustiri, bali tusipigwe na kila aina ya upepo unaopita. Nashukuru Yesu, maana umenifunulia kwamba kuna wale watasimama mpaka dakika ya mwisho. Yesu, walinde wote ili kazi yako isitukane. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina.